Kutuletea mafanikio kwenye timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Unauzungumziaje ubingwa huu?
Ubingwa ni fahari kubwa kwetu sisi, kwa maana sio rahisi kufanya kitendo kama hichi cha historia, kwa maana timu nyingi zimejiandaa na zimeanza kwenye makundi na hatimaye kuingia fainali, lakini yote na yote ni umoja wetu na umakini na malengo ambayo kwa tulijiwekea toka tunatoka nyumbani kwamba tukifika huku tuna malengo ya muda mfupi na muda mrefu ambayo kuwa ni kufika fainali. Kwa hiyo yote na yote ni zawadi kwa Watanzania kwamba tumetimiza lengo lilotuleta huku na hatimaye tumerudi na zawadi kwa wananchi wote wa Tanzania pamoja na rais wetu.
Unadhani kitu hiki kimeleta heshima gani kwako ukiwa kama kocha mzalendo mwenye uchu na timu yake, mwenye uchu na taifa lako?
Kikubwa kwenye tasnia yangu ya ualimu ni heshima kubwa, kwa maana nipo kwenye klabu, nilikuwa natafuta kuweka heshima nyingine, lakini nimepata chache, lakini nimepata nafasi kuingia kwenye national team kwa mara ya kwanza under 20, nimepata kuweka heshima hii. Kwa hiyo ni nzuri kwangu mimi, natakuwa mwendelezo kama napata nafasi tena ya kuwa katika national team ya under 20. Mwenyezi Mungu atujalie tufanye vizuri, kwa maana tukiwa na organize nzuri na shirikisho, basi Mwenyezi Mungu atatujalia tutaleta matunda mazuri.
Hujaona mtoto yoyote wa kumchukua na kumpeleka Mtibwa Sukari?
Vijana wote wazuri, kwa hiyo ni kuwachukua wote Mtibwa Sukari, ina maana ikifika timu ya taifa Mtibwa Sukari yote itakuwa inaenda kwenye mashindano. Kwa hiyo ni mgawanyiko tu, kikubwa wote wanacheza vizuri.